Afueni kwa wakazi wa eneo bunge la Bomet Mashariki baada ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 75 kurejea baada ya kukwama kwa miaka miwili tangu Rais William Ruto atoe amri kuhusu ujenzi wa barabara hiyo. Mbunge wa eneo hili Richard Yegon ametangaza kuwa ujenzi wa kilomita 28 katika barabara hiyo utakuwa umekamilika kufikia mwezi Desemba mwaka huu. Hii ni baada ya mbunge huyo kukutana na maafisa wa kitengo cha utekelezaji wa serikali ambao wamemwamrisha mwanakandarasi kugawanya vikosi vya ujenzi wa barabara hiyo. Ujenzi wa barabara hii hali kadhalika, mtazamaji, ambayo itarahisisha usafiri na biashara, ulianza mwaka 2019 na kufikia sasa ni kilomita 18 tu ambazo zimekamilika.
Ile kitu ningependa kuambia wananchi ni kwamba hii barabara kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu itaisha kabla wakati wa kupiga kura in 2027. Nasema hivyo kwa nini? Ni kwa sababu ile kitu ilikuwa inatukwamisha ni kwamba ni maneno ya mvua, na tena tuko na pesa ya kutengeneza barabara. Na saa hii serikali iko na pesa ya kutosha, tumelipa ya kutosha, hata kuna zingine, kuna barabara tutakuja kuanza baadaye, lakini kwa hii chini ya miaka miwili itakuwa imeisha. Na ningependa kusema tena kwamba hii barabara tutatengeneza mara mbili, mara moja ikienda, ingine ikielekea upande ya Longisa na ingine ikielekea upande ya Tegat mpaka huko Chemaner. So kutoka mwezi ujao karibu tarehe 7 hapo ndio tutakuwa na kikundi kingine ambayo itatengeneza barabara kutoka hapa Kabarusa ikielekea Tegat, na hii inaendelea saa hii, inaendelea tu mpaka Longisa huko, na tumesema kwamba hii inaendelea saa hii by December ama December itakuwa imekamilika ikiwa imewekwa lami kutoka all the way to Longisa.